Chakula kwanza kilikuwa kinachelewa kupikwa na walimu walikuwa wanaingia darasani na unakuta wanafunzi wengine wapo nje, mnabaki nje, mnapata adhabu, kisha mnaingia darasani. Vile vile chakula kilikuwa yaani ukila kinakuwa kina ladha ya moshi, lakini kwa hii nishati safi tunawashukuru sana Oryx, chakula kitakuwa ni kizuri na kitapikwa ndani ya muda ili kuokoa vipindi ambavyo vitaanza baada ya mapumziko ya kula. Tunawashukuru sana kwa kuleta gesi yenu hapa Makamba.
Kwa mimi, kwa huu mradi wa Oryx nimeona umekuwa ni vizuri, kwa sababu ilikuwa ya kwanza ni changamoto wa muda. Rasilimali muda ilikuwepo inakwenda vice versa, kwa sababu chakula kinaliwa kwa wakati, akiliwi kwa wakati, alafu pia tunachelewa kuingia darasani. Chakula kinaliwa saa 7 mpaka saa 8. Wakati huo huo saa 8 kamili vipindi inabidi vianze, wanafunzi bado wanazagaa, wanafunzi wengine wanakosa chakula, chakula kinakuwa pungufu, na muda tena kuandaa tena moto mpaka uje kuwaka na chakula kije kupikwa, inakuwa tena tuma tena kama lisali moja tena, inabidi tena saa 9 kamili. Wakati huo saa 9 kamili, saa 9:30 inabidi tuende nyumbani. Inakuwepo masomo tunachelewa kupata kwa wakati. Pia mradi huu wa Oryx kwangu mimi nimeona umekuja vizuri, kwa sababu tutakuwa na muda mwingi wa kujisomea na chakula kitakuwa kinapikwa kwa wakati.
Kimsingi ni kwamba mahitaji ya nishati safi ya kupikia nchini ni makubwa na shule nyingi zinalisha watoto na hizi shule zinatumia kuni na mkaa kwa kiasi kikubwa sana. Kama mnavyofahamu, Tanzania tuna shule nyingi sana. Sasa ukisema mahitaji, of course mahitaji ni makubwa. Sisi tumeanza na shule hizi kama mfano, na tunatoa wito kwa serikali, taasisi mbalimbali kutuunga mkono. Sisi kama Oryx tuna of course kuhusu gharama zetu ni za chini sana. Tukae tuzungumze, tunawakaribisha. Tuna section kabisa, department ambayo inajihusisha moja kwa moja na mifumo ya bulk system installation kwenye taasisi mbalimbali, magereza, ukiangalia polisi, taasisi za polisi za kawaida, shule zote, of course mahoteli, lakini na viwanda. Kwa hiyo tuna mifumo thabiti na mifumo ambayo ni international standard. Nyinyi mtajionea leo tumefanya a very simple installation, lakini ya kuzingatia usalama. Watu wasifanye tu installation katika shule hizi kirahisi rahisi, kwa sababu ina madhara. Hapa kuna watoto wengi. Kwa hiyo ukifanya mfumo huu lazima uzingatie usalama. Kwa hiyo sisi tunawaita wadau mbalimbali waje na Oryx, tuje tuzungumze, tuweke mifumo hii katika shule au taasisi mbalimbali, kwa sababu mifumo yetu inazingatia usalama, inazingatia ubora, lakini pia hata muendelezo wa huduma katika shule hizi hauna mashaka. Sisi tumejinasibu na tuko nchi nzima, tumeenea Tanzania nzima. Leo ukienda vijijini, shule zote za vijijini tupo, tunaweza tukafika. Tuna mawakala nchi nzima. Oryx Gas ina uwezo mkubwa wa kufanya miradi hii au mifumo hii kwa njia rahisi kabisa, kwa bei nafuu, ili tuweze kwenda pamoja katika dhima nzima ya serikali katika matumizi ya nishati safi ya kupikia. Sasa shule ya Yusuf Makamba ina watoto takriban 1391. Ukiangalia watoto hawa ni wengi sana, eh? Na kila siku wanakula chakula hapa shuleni. Kwa hiyo kimsingi hiyo ni kwamba matumizi ya kuni na mkaa ambayo walikuwa wanatumia kila siku katika matumizi yao ya upishi ya kupika hapa yalikuwa ni makubwa sana, lakini yalikuwa pia na changamoto. Kama tunavyofahamu, matumizi ya kuni na mkaa ina changamoto kubwa sana ya afya. Sasa hapa tuna wanafunzi, tuna walimu, of course kuna wafanyakazi mbalimbali, lakini pia wapishi ambao wanakuwa exposed katika moshi ambao sisi kila siku tunaimba au tunazungumza kwamba tuepuke matumizi ya nishati ambayo sio salama, twende kwenye matumizi ya nishati ambayo ni salama. Sasa sisi kama Oryx kupitia maombi ya Tanzania Community Rise Foundation ikiongozwa na Sara Ngoma, yeye alikuja Oryx, alileta maombi Alifanya research kwa shule kadhaa hapa Dar es Salaam. Basi bahati of course iliangukia katika shule ya Yusuf Makamba. Of course mfumo huu huu pia tumeufanya katika shule ya Kiluvya Sekondari. Kwa hiyo kwa kuanzia tumedhamini shule mbili ambazo zote zina wanafunzi wengi sana. Kama nilivyosema hapo awali kwamba hapa kuna wanafunzi 1391, lakini hivyo hivyo upande wa shule ya Kiluvya pia ina wanafunzi zaidi ya 1000. Kwa hiyo utaona kwamba katika shule hizi mbili matumizi ya kuni na mkaa ni makubwa. Lakini sasa bado tumeendelea kutoa mfano, wanafunzi hao wanafundishwa hapa, pia wanarudi nyumbani, lakini wakifundishwa hapa wakila chakula ambacho kimetumia au kimepikwa katika nishati safi, pia ni rahisi wao kwenda nyumbani na kuambia familia, jamani, madhara ya kuni na mkaa ni makubwa. Tumefundishwa shule kwamba tuache kutumia kuni na mkaa, twende tukatumie nishati safi ya kupikia. Lakini hilo wanazungumza wana mfano, sio kwa maneno. Kwa hilo ndio naweza nikasema kwamba ni dhumuni kubwa au ni tumewiwa kama Oryx kuja kufanya mradi huu hapa na kudhamini mradi huu hapa na kuonyesha kwa vitendo kuunga juhudi ya serikali katika matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Tanzania Community Rise Foundation tuna kanzidata ya shule zaidi ya 10 ambazo tulizifanyia research, lakini tukaanza na Yusuf Makamba kwa sababu iko katikati ya mji na inatumia gesi. Inatumia mkaa. Unaweza kuona sio tu wanaoathirika ni hao hapa ndani, lakini na wa nje. Yaani ni tumezoea labda kijijini uko mbali ndio unajificha. Yaani sasa hivi ukitumia nishati chafuzi unatakiwa ujifiche kabisa. Kwanza hairuhusiwi, lakini pia ushamba nani inachafuza. Kwa hiyo tukaichagua hii kwa sababu pia iko katikati sana ya mji na bado inatumia nishati ya kuni. Lakini siku tuliofika hapa zaidi tena ikatuchochea, ilikuwa ni siku ya mvua. Takribani mpaka saa 8 wanafunzi walikuwa bado hawajala na wana system ya kula saa 7 on time. Kwa hiyo hiyo ikazidi kutupa kumbe kweli wadogo zetu ni watoto wetu wanateseka. Sio nchi nzima, hizo ni wilaya ya Ubungo na Pwani. Kuna Bundikana Sekondari, Miembe Saba, hapo tu Kibaha. Hizo ni baadhi tu tulifanya kwa research ya hapa karibuni. Na tunaendelea kuomba wadau na mashirika makubwa, mabalozi kuweza kutupa sapoti. Oryx imeshaonyesha mfano mzuri kwa shule hizi mbili, basi wengine waweze kujitokeza kutuunga mkono ili tuweze kuendeleza hii agenda ya nishati safi nchini. Lakini Oryx hawajawa tu kwamba wadhamini, ila pia ni washauri. Lakini tuliweza kufanya matukio mengi na wao kwa mara ya kwanza, ikiwepo kuwezesha mamalishe ambao ni watumiaji wa kila siku wa nishati hizi zingine ambazo ni chafuzi kwa mazingira. Lakini pia ni Oryx kwa sababu inapendwa zaidi, imefika sehemu nyingi zaidi. Vijijini ukifika mtungi unaoona ni mwekundu. Kwa hiyo tulifanya hivyo kwa sababu ni rahisi kupatikana, inapatikana kila mahali, kwa sababu Tanzania Community Rise Foundation hatufanyi tu Dar es Salaam, tuna program za nishati safi ndani ndani, Lindi huko Lewala ndani vijijini. Kwa hiyo tuliangalia kampuni ambayo inaweza kuwafikia wananchi wetu, wadau wetu popote pale.
Kwangu imekuwa neema kubwa na inarahisisha kwa utendaji wa kazi, kwa sababu watoto ni wengi, wanapokula wanatumia muda mrefu. Sasa nishati ya gesi inafanya chakula kupikwa kwa wakati wake na kutumia muda mchache wanafunzi kula na kuweza kurudi madarasani. Kitaaluma, chakula ambacho kinapikwa na kugaiwa kwa muda mrefu, maana yake kuna mmegeko wa dakika za vipindi vya madarasani. Kama kinapikwa kwa wakati na kupakuliwa kwa wakati, dakika hazitapotea. Kwa hiyo vipindi na ratiba ya shule itaenda kama ilivyopangwa. Na pia inafanya mazingira ya shule kuonekana bora. Hatuna tena stoo za kuni na magogo, isipokuwa tuna jiko la kisasa kama ambavyo mtaliona, linalohifadhi vyombo vichache, lakini kwa huduma ya watoto wengi.